Kwa kauli hiyo. Mwelekezi wangu Emmanuel, kuna video moja ambayo ipo ambayo imekuwa ikisambaa wiki nzima kutoka kwa katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akiwa na naibu kiongozi wa chama hicho ambaye ni Godfrey Osotsi ambaye pia ni seneta wa Vihiga. Hebu tuchezee ili tuendelee.
Mahali tumefika Kenya hii, hakuna haja ya maneno tena. Mahali tumefika Kenya hii, we want action, we don't want words. Na nataka niseme, for me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba. Kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Kijana anachukuliwa kutoka kwao, anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa sel. Juzi tumeona wengine wawili wamechukuliwa Elgeyo Marakwet, wamepigwa, wamekatwa mikono, wamerushwa kule Nakuru. Mwingine amekufa kwenye police station ya Katitu hapa juzi. Na ndio maana nasema hiyo mkataba haina maana. Mahali imefika, it doesn't matter what else Ruto does. It doesn't matter what else he does. That agreement is dead. It is dead.
Daktari, umeweza kuyasikiliza mwenyewe yale ambayo yaliandikwa kwenye mkataba ule hayana maana, maneno yake katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna. Sijui mtazamo wako ni upi katika kauli kama hiyo?
Mimi ningependa kukubaliana naye Sifuna kwa sababu ukweli ni kwamba ukiangalia zile pointi 10 ambazo ziliwekewa mkataba ama sahihi, hizo pointi ni pointi tu, unaweza kuzitumia kama nafasi ya kuongea, lakini hazikuwa na nguvu za kikatiba wala nguvu za kisheria.
Ndio,
Kwa sababu nikija nikwambia hatutakuwa kutoka leo hatutaumiza vijana, tumesema nini? Kwa sababu kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba watu wote wanalindwa.
ndio,
Ule ulikuwa ni mkataba ama ilikuwa tu ni njia ya kujaribu kutuliza hali ilivyokuwa. Naye nafikiri kiongozi wa ODM naye kiongozi wa UDA ndio aliweka ule mkataba. Wengi wa watu ndani ya ODM sidhani wako ndani ya ule mkataba. Ndio kuna wachache ambao tayari waliingia serikalini. Sasa tukizungumza swala la broad based na nini, kisheria, kikatiba, hamna kitu kinaitwa broad based, hamna. Kwa sababu serikali yoyote ile iwe uliipigia kura ama hukuipigia kura ni ya Wakenya. Kwa hivyo hata serikali hii ya Kenya Kwanza ni ya Wakenya. Huwezi kusema serikali ni ya Kenya Kwanza, ni ya Wakenya. Kwa sababu Wakenya walipopiga kura kwa wingi wakasema ni Kenya Kwanza. Wengine wakasema wengine ketini pale chini. Kwa hivyo serikali hii ni ya Wakenya na lazima iwe inajumlisha kila Mkenya. Na hiyo ndio demokrasia na ndio katiba. Kusema kwamba huo mkataba unaleta uwiano, hauleti uwiano. Uwiano hauleti na mambo, uwiano unaletwa na vitendo, unaletwa na hali watu wanavyofikiria. Kuna vile watu wanavyofinywa, kuna hali ambayo watu wanaitarajia. Huwezi kusema tumeweka mkataba kutoka leo tutakuwa na amani. Amani inakuja kwa sababu kuna nia, na wanasema panapo nia pana njia.
Njia. Bila shaka umezungumzia swala hilo na najua ni swala moto sana.